Anapewa na hati. Kumbe ameshajua huyu mwananchi mwenyewe hana hata uwezo, ataenda wapi? Ameshakaa kwenye huu mji, ameshajua hata kwenye ukoo wenu hakuna aliyesoma. Akipiga mahesabu anajua hata hamna kiongozi aliyetoka kwenye ukoo wenu. Kwa hiyo anachokifanya anahakikisha anapola haki. Sasa mtu kama huyo unamkuta na mtandao kuanzia huko wizarani mpaka pale alipo, ndio maana hata hahami. Mimi nikimng'oa pale, kauli yangu nikasema ang'olewe. Aking'oka, kinachofuata unajua nini? Yeye na watu wake wote kwa Mungu hawezi kwenda. Kwa waganga sasa na majungu, wakisikia unaona hata kauli zake sio nzuri. Wewe unataka nikupe kauli nzuri wakati umewatesa wananchi miaka 20 wanahangaika na haki yao? Ungetaka kauli nzuri ungetenda haki kwanza wewe, si ndio? Tumetoka pale Makambako, wote tumelia, wote walioko huko. Kilichotuliza dada kaja, dada wa watu ana mtoto wake. Nisikilizeni vizuri wana Njombe. Dada wa watu ana mtoto wake, mtoto wake wa kiume wa miaka 5 amepigwa akavunjwa miguu, wakamvunja mikono, wakapiga kichwa, ubongo kacheza. Alafu mtu na mama yake wakamkamata mtoto wake wa kiume, akamlawiti mtoto wa mwenzake wa miaka 5. Mama wa watu kahangaika na mtoto wake. Matokeo yake waliofanya kile kitendo, ona hukumu waliopewa, eti walipe milioni 2, alafu kifungo miaka 3 cha nje. Alafu mama huyo kaenda hospitalini kutibiwa mtoto wake, mwishowe amepewa majibu ya kwamba mwanao ubongo umecheza, hawezi kupona tena na ameshaharibiwa. Mtoto wa kiume aliyelawitiwa wa miaka 5, kwa amekuja pale amebeba mtoto, anaomba chama kimsaidie. Hebu fikiria mwanao uliyebeba mimba miezi 9 ukajifungua kwa uchungu, tena wa kiume, unategemea siku moja. Mama watu kasema yamkini siku moja angekuja kuwa ndoa kina Makonda, yamkini siku moja angekuja mwanae kuwa kina Jaa People, lakini mtoto wake ndio imeishia hapo. Unafikiri watu hao mimi nikiwatafuta watanipenda?